Tabora, karibu Toronto.
Utalii wa ndani si tu kutembelea mbuga za wanyama pamoja na maeneo ya kihistoria, bali pia ni pamoja na kutembelea maeneo ya viwanja vya ndege ikiwemo kiwanja cha ndege mkoani Tabora. Hii ni ziara ya wanafunzi wa shule mbalimbali za msingi manispaa ya Tabora, ambapo wanatumia siku hii kuunga mkono kampeni ya Wizara ya Mali Asili na Utalii katika kuhamasisha utalii wa ndani, na huu ni uwanja wa ndege wa Tabora. Imani yao kubwa ni kujifunza kutokana na kile watakachokiona mahali hapa. Ziara hii ya utalii wa ndani inawezeshwa na kusimamiwa na kikundi cha Aniles kilichopo kata Ipuli, mtaa wa Majengo, manispaa ya Tabora, ambapo kabla ya kuanza kwa ziara hii mapema asubuhi nalazimika kukutana na Elizabeth Magese na Salome Benard, baadhi ya wazazi wa watoto hawa, lengo ikiwa ni kutaka kufahamu utayari wao katika kuwaruhusu watoto kwenda kutembelea maeneo haya.
Hawa INES tunawaamini na ndio maana tunaweza kuwakabidhi watoto wetu, kwa sababu sio mara moja wala mara mbili kuwachukua watoto wetu na kwenda nao sehemu kama hizo kwa ajili ya kuwafundisha vitu mbalimbali. Lengo ni watoto wajifunze, waweze kukutana na watoto wenzao. Kwa kweli na washauri wazazi wengine wawe willing kuwaleta watoto wao, kwa sababu ni sehemu salama na wanajifunza vitu mbalimbali. Na kwanza mtoto anatoka uoga, anaweza kuwa pamoja na watoto wenzie, ataweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo kujiamini, ataweza kutambua vitu ambavyo walikuwa havifahamu. Na pia kuna shule zingine ambazo hazina uwezo wa kuwapeleka watoto kwenye hizi study tour, lakini hawa INES wanawapeleka watoto sehemu mbalimbali ambazo sehemu hizo watoto watajifunza vitu mbalimbali ambavyo
tunawaamini sana, kwa sababu mpaka mzazi umkabidhi mtu mtoto wako lazima ujiridhishe. Kwa hiyo tumekuja kufuatilia, ni kikundi ambacho kinafahamika, kimesajiliwa na kina vibali vyote vya kufanya utalii wa ndani. Ndio maana tumewaruhusu na watoto wetu, tumewakabidhi na watoto wetu, wanakwenda kuangalia hivyo vivutio. Kwa kweli sisi kama wazazi tunafurahi sana. Tunafurahi sana kwa sababu kwa sisi, tuongee tu ukweli, wazazi kupanga muda wa kusema leo tunatoka na watoto, hiyo desturi kwa wengi hatuna. Kwamba tupeleke watoto wakaangalie labda ni vivutio au tutoke nao waka refresh, kwa kweli hiyo desturi hatuna. Lakini tunashukuru sana hichi kikundi kwa maono walionayo. Angalau watoto wetu sasa wanaweza kujua maeneo ya kihistoria, wanakwenda kuangalia wanyama. Wengi wanawaonea kwenye TV, lakini kwa sababu ya hichi kikundi mtoto anaenda kumuona mnyama live kabisa, anamuona kwa macho kwamba huyu ni pundamilia, anamuona huyu ni swala. Kwa kweli hichi kitendo ni kizuri sana, ni kizuri sana, na watoto wanafurahi.
Hatimaye tunafika kiwanja cha ndege Tabora na kupokea maelezo mafupi kutoka kwa mwenyeji wetu Nzengula Alphonse kutoka Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA.
Lengo letu kubwa ni kuhudumia ndege, yani ndege kwa maana ya abiria. Tunapokea ndege ikiwa na abiria wanaoshuka, inachukua abiria wanaoondoka, ikiwa na abiria pia wanaounganisha na safari, yani transit. Jukumu letu sisi kwamba tunahimiza wazazi au wanafunzi waje hapa ili kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo upande wa pili pia tunatoa kama darasa. Mtoto anapokuja hapa kama leo hivyo, amekuja ameona ndege, amepanda kwenye ndege, ameongea na rubani. Kwa hiyo inakuwa ni kama anamuinspire mtoto. Kwa hiyo mtoto kupitia hapa anaweza akajenga kitu fulani kichwani. Ndio maana wanapokuja hapa tunawahimiza hata kusoma, tunawahimiza usome masomo fulani. Mtoto anaweza akatoka na hobby huku kupitia vitendo hivi, kupitia hizi tu wanazokuja kufanya hapa. Na watoto hapo wamesema mimi nitajitahidi kusoma niwe kama rubani, nitasoma masomo ya mathematics, masomo ya science, ili mwisho wa siku naye awe kama rubani. Kwa hiyo ni nzuri, inamjenga pia mtoto, inampa mtoto morali ya kujifunza. Achilia mbali vitu tu wanaposoma shuleni kule, masomo ya kawaida kule. Kwa wakija hapa pia wanajifunza vitu vingi.
Ikafika wakati wa kile kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu kinawasili. Ukimya miongoni mwa kundi hili unatawala mahali hapa. Kwa utaratibu maalum uliokuwa umeandaliwa mahali hapa, kila mmoja akapata nafasi ya kuingia ndani ya ndege na kujionea mandhari nzuri ndani ya ndege yetu ya Air Tanzania. Lakini kiu kubwa ya watoto hawa ni kumuona yule anayeiongoza ndege hii, yaani rubani, kusikia maneno machache kutoka kwake na kisha kupiga naye picha kwa kumbukumbu za baadaye.
Kwa majina naitwa Ali Nayani, rubani msaidizi airtanzania hapo. Kama mnavyotuona tumekuja leo hapa Tabora, tumetokea Mpanda. Watoto wakiwa wanataka kufuata huo ndoto. Chochote kinawezekana. Ndege ni ya kwetu, Watanzania wenyewe, sisi ndio wenyewe ndege zetu tutazirusha sisi wenyewe, au sio? Ajira zipo, kwa hiyo ni wao tu kufuata ndoto yao na kuendelea nalo. Masomo kama ya kijiography, physics na hesabu ndo vitu vya kuzingatia sana. Ni vizuri, ni vyema kwa sababu watoto pia wanapata kufunguka, yani ile kipaji yao, yani unaweza ukakuta wanajifunza mengi, yani kuangalia, au sio? Kwa hiyo yani inawasaidia sana pia.
Maelezo ya rubani huyu yakawatoa hofu watoto hawa na wakawa na ujasiri wa kueleza kile walichokiona.
Na nimejifunza vitu tofauti tofauti mbalimbali na furaha kwa kuona ndege inapotua, na nataka kujifunza vitu mbalimbali zaidi ili hata vitakuwa vinanisaidia huko mbeleni. Naomba wazazi wawaachie watoto wao, wawatolee hela waje kujiunga kama sisi. Wao wanaona ndege, wao wanaona vitu mbalimbali vya utalii.
Tumeona ndege ambavyo inatua na tumepanda ndege tukaona ndani ilivyo. Kwa kweli najisikia furaha sana, na pia ninawashauri watoto wenzangu na pia wazazi waruhusu watoto wao, maana si vibaya, tunajifunza mambo tofauti tofauti kama mimi nilivyojifunza. Nikutana na Mheshimiwa Samia na katika fursa hizi za utalii nitamweleza kwamba aendelee kutusaidia sisi watoto, maana tunajifunza mambo mengi, kwa sababu wengine hatujawahi kupanda ndege, lakini leo tumeona ndani ilivyo, tumefurahi sana.
Tulipofika uwanjani tulikaguliwa na kuingia ndani, na walituelekeza jinsi ya kurusha ndege, walituelekeza jinsi ya kukaa ndani ya mstari na vingine. Walipoturuhusu kuingia ndani ya ndege, niliona abiria ambao wanashuka na ambao wanaendelea na safari. Nimejifunza kuona wanavyowasha injini, nimejifunza kuona wanavyorusha ndege, nimejifunza kuona wanavyoitulisha ndege.
Tausi Changaluma ni katibu wa kikundi cha Anles, anaeleza kuwa ziara hii kwa sehemu kubwa inatoa mafunzo kwa njia ya vitendo.
Hili ni somo ambalo watoto wanasoma kwa vitendo, kwa sababu darasani atakuwa anaambiwa tu, lakini hajaona. Leo hii tumewaleta wamekuja kujifunza kwa vitendo. Kiusema ukweli, watoto wengi sana wanauelewa wa mambo ya ndege, lakini walikuwa hawana uelewa wa ndani ya ndege kuna nini, labda uelewa nani rubani anakaa wapi, mazingira ya airport yapoje, ndege inapaa vipi, inatua vipi. Leo wameona na wamefurahi sana, na kuna maswali mengi ambao wanayauliza ambao naona wamejifunza kupitia hii tour ya leo. Tuna uangalizi wa hali ya juu. Kwa hiyo kama mtu ana hofu kwamba mtoto akienda kule anaenda bila mzazi, labda kutatokea hiki, kutatokea hiki, tumtoe tu hofu. Sisi maandalizi yetu yako vizuri sana, watoto wanakuja na kuondoka kwa usalama. Kwa hivyo kama kuna mzazi yoyote ambaye anakuwa na wasiwasi aondoe hofu.
Ziara hii inaendelea na sasa wageni hawa wanapelekwa moja kwa moja hadi katika chumba maalum cha kupumzika abiria na kupata nafasi ya kutafakari uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika upande huu wa miundombinu pamoja na kuuliza maswali mbalimbali.
Ndani ya ndege kuna rubani wangapi ambao wanaiongoza ndege?
Marubani wawili, si ndio? Wanakuwa wanasaidizana. Anakuwepo rubani mkuu na rubani msaidizi. Sawa jamani? Hata hapo alikuwemo wawili, kama ameshuka mmoja mwingine alikuwa ndani ya ndege. Pilot anayeongoza ndege anayekuwa zamu muda huu anaitwa pilot in command. Pilot ni in command. Sawa? Ndio huyo aliyeshuka muda ule tumepiga naye picha, tumeongea naye. Si ndio jamani? Kwa hiyo ni sheria. Ni nini? Ni sheria. Ndege ikishakuwa na abiria kuanzia 7 na kuendelea, kikanuni lazima marubani wawe wawili.
Kwa nini bei ya ndege ni kubwa kuliko bei ya gari? Fika kuna ndege anaonyesha alama gani?
Hata mtoto anaweza akalipiwa nauli ya ndege.
Lengo la kikundi cha Anles ni kuwafanya watoto wajifunze kwa vitendo kama anavyoeleza mwenyekiti Amani Ntonge.
Kikundi chetu kinajihusisha na shughuli mbalimbali. Tunajihusisha na utunzaji wa mazingira, tunajihusisha na mambo ya utalii wa ndani. Hii ndio shughuli yetu kuu katika kikundi chetu. Pia tunafanya kazi zingine nyingi za kijamii. Lengo letu kuu Ni kuwafanya watoto kufikisha ndoto zao wanazotaka kuzifikisha. Hasa kuna watoto tunaamini wanataka kuwa matua guide, kuna watoto wanataka kuwa marubani, kuna watoto wanataka kuwa madaktari, kuna watoto wanataka kuwa wanasiasa. Kwa sisi tukaona tuichukue fursa hii kuweza kufanikisha ndoto za watoto kama zinavyofanikishwa ndoto za watoto wa nchi zingine. Tuna mpango wa kuwa tunapeleka bungeni kuona vikao vya bunge vinavyoendelea, kuongea na viongozi kama tunavyofanya leo hivi tulivyowaleta airport watoto wenye ndoto za kuwa marubani, wamekuja kumuona rubani, wameongea na rubani, wameiona ndege, wamejua utaratibu wa kuingia katika viwanja vya ndege, utaratibu wa kutaka kuwa rubani, wasome masomo gani na mambo mengine ya kiusalama yanayohusiana. Tumeshapeleka watoto sehemu tofauti na wamejifunza. Tunaamini hata kwa shuleni kuna vitu walimu mmevipata kupitia watoto walivyokuja kutembea huku. Maana hata sisi tulisoma nyuma huko, lakini tulikuwa tuvioni hivi vitu. Lakini sasa hivi watoto wengi wanasoma, wanakofika shuleni wanavifanya kwa urahisi kwa sababu wanakuwa wanavijua.
Haya yote yanafanywa na kikundi hiki katika kukabiliana na ajira pamoja na kuunga mkono jitihada mbalimbali za serikali katika uhamasishaji wa utalii wa ndani, ambapo Evans William anaitoa hofu jamii juu ya shughuli zote wanazozifanya ndani ya manispaa ya Tabora.
Hizi shughuli tunazozifanya zinatambuliwa na serikali, tumesajiliwa, tuna vyeti. Tunaomba wazazi watuamini sana tunapoandaa hizi ziara. Lengo letu ni kuwafanya watoto wasome kwa vitendo, wafurahi, waenjoy. Tunatembelea uwanja wa ndege, tunatembelea maonyesho ya kihistoria. Kwa hiyo sisi tunaangalia gepo lililoko, tunapeleka watoto kusoma. Kwa hiyo tunaomba watoto wajiandae na wazazi wajiandae, kwa sababu yanakuja mambo makubwa zaidi. Tunaandaa ziara ya kwenda bungeni. Tunataka watoto tuwapeleke bungeni wakawaone wabunge, wamuone waziri mkuu, wamuone spika wa bunge. Yaani sisi ndo malengo yetu hayo. Tunataka kuvuka mipaka. Ninapenda sana kuwashukuru ndugu zetu wa NMB, benki ya NMB, tawi la Tabora Mihayo. Kwa kweli tunashukuru sana kwa ushirikiano waliotupa, ni mkubwa mno. Tunapenda sana kuwashukuru NBS. Kwa kweli tunawashukuru sana, na wao wametusapoti, wametuwezesha sana kuweza kufika katika ile eneo. Tunapenda kuwashukuru pia Radio Uhai.
Upo usemi usemao mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa mantiki kwamba huwezi kufanya yote kwa mara moja na kwa ufanisi kama ulivyotarajia. Salome Benard anawaomba wazazi kutumia kikundi hiki katika kuhakikisha wanatembelea vivutio vya utalii kwa kadri inavyowezekana.
Hebu watumie hii fursa, hichi kikundi cha Anilesi. Hichi kikundi cha Anilesi kimekuja kwa ajili ya kutusaidia sisi ambao hatuna labda muda, labda hatuna hiyo desturi ya kusema leo tutoe watoto wetu, lakini wao wamekuja kwa hilo lengo. Watoto wanaenda kujifunza, watoto wanaenda kufurahi. Kwa hiyo wazazi, mimi naomba tu ni wakiona hii nafasi imetangazwa, labda wametoa ratiba zao za kuwapeleka watoto, hebu wachangamkie hii nafasi, wachangamkie hii nafasi na bei zao pia. Mimi kwa kweli nimefurahi na watoto watatu, lakini nimemudu kwa sababu bei zao ni ndogo, na ni mara ya pili watoto wangu wanakwenda, na ina maana watakwenda tena, watakwenda tena pale nitakapokuwa nasikia wanatangaza ratiba zao za kupeleka watoto. Kwa hiyo wazazi wenzangu na wasii, yani ikatokea umesikia hii nafasi, wala usiichezee. Watoto wanafurahi sana, watoto wanajifunza mengi sana ambayo wewe hutaweza kupanga muda kuwapeleka wakajifunze, lakini hichi kikundi kimekuja kinaturahisishia, watoto wanajifunza, wanafurahi. Unajua mtoto akifurahi na mzazi anafurahi.
Jumanne Kazimoto ni mwenyekiti wa mtaa wa Majengo, anathibitisha kuwa kazi inayofanywa na vijana hawa wa kikundi cha Anilesi ni ya kuigwa na kuungwa mkono na jamii yote.
Ni vijana ambao wao badala ya kukaa wanalalamika katika kwamba hawana ajira, wao wamechukua fursa ambazo ziko katika mkoa kwa ajili ya kuviendeleza. Pia ni vijana ambao wanastahili kuigwa kwa sababu wao wamechukua fursa hizi ambazo ziko katika jamii yetu. Pia ningeomba na kuwataka wazazi waweze kuwaruhusu vijana wao kwa ajili ya kuungana na hawa vijana kuweza kuwaelimisha vijana wetu hawa wadogo, pia hata wao watu wazima ambao watahitaji kufanya utalii wa ndani, wanakuja kuonana na hawa vijana ili na wao waweze kuona utalii wetu wa ndani, kwa sababu hata watu wazima sisi Hatuna tabia au desturi ile ya kuangalia vivutio vya ndani ambavyo tunavyo katika mkoa wetu wa Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.